Iqra FM.
Surati An-Nahl aya 111. Naomba mashehe zangu wa kata, maimamu wa misikiti, kaisomeni hiyo aya na muwafasirie waumini. Ukisoma hii aya unaiona kama vile Mwenyezi Mungu, yani Mtume Muhammad alizungumza Tanzania. Yani ukisoma hii aya unamuogopa Mtume, unamuogopa Mungu wetu Allah. Unaona kama vile anaizungumza Tanzania Mungu. Ngoja nikutafsirie. Mungu anasema hivi, wadaraba Allahu mathalan qaryatan. Mungu anapiga mfano wa nchi, misemi kijiji, nchi. Hiyo nchi ina sifa hizi. Kanat aminatan mutma'inna, ilikuwa imeaminika, imetulia, ina amani, ina utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki, uchumi wa nchi hiyo unakuja kutoka kila upande, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, yani Kongo, Rwanda, Uganda, Zambia, Mozambiki. Yani nchi hiyo Mungu anatupigia mfano wa nchi hiyo, riziki yake ilikuwa kila upande. Walipoendelea kupata neema hiyo watu wa nchi hiyo, fakafarat bi an'umillahi, wakazikufuru hizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, hiyo hatufanani na sisi. Sisi hatujafika hapo kwenye kuzikufuru. Sidhani kama tumeshazikufuru, lakini tumeanza tunafanana. Walipozikufuru zile neema za Mwenyezi Mungu, mkikufuru neema za Mwenyezi Mungu, Mungu anawapa majibu yake. Majibu yake nini? Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf. Mwenyezi Mungu akawavika vazi la njaa na hofu. Mungu akaingiza vita, mvurugano, mapigano, bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wanayafanya. Isome hiyo aya. Soma vizuri hiyo aya, utaona, utadhani Mungu anaizungumza Tanzania. Naomba nisome hadithi ya Mtume. Mtume anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Siku zote unapotaka kufanya jambo, fikiria mwisho wake, liwe la kifamilia, yani liwe la kwako binafsi, liwe la familia, liwe la mtaani, liwe la msikitini, liwe la kwenye mtaa, kwenye wilaya, kwenye unapotaka kufanya jambo lolote, fatadabbar aqibatahu, fikiria matokeo yake. Hivi nikifanya jambo hili matokeo yake mazuri au mabaya? Fa in kana khaira, msikilize Profesa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukishafikiri sasa utapata majibu mawili. Fa in kana khaira, baada ya fikra yako hayo uliyoyafikiri yakiwa ya kheri, fanya. Wa in kana sharra fantahi, hayo uliyoyafikiri hayo, ukibaini kwamba hili ninalotaka kufanya lina shari, acha. Sasa kwenye maulidi hii nimeona niseme neno hilo liwe la mwisho katika hotuba yangu. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mungu anatupigia mfano wa nchi iliyokuwa imetulia, ina amani, ina utulivu, riziki yake, uchumi wake unatoka kila upande. Wakatokea watu wakaona ile neema haifai. Neema ya nini? Neema ya amani. Neema ya amani wakaiona haifai. Matokeo yake Mungu faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal khawf. Mungu akawavika vazi la hofu na njaa. Kwa hiyo tunachokusudia hapa kuiga kugawanyika mara mbili. Na hasa nazungumza na Waislamu wa mkoa wa Mwanza, nazungumza na Watanzania wa mkoa wa Mwanza. Chonde chonde na amani, chonde chonde na amani ya nchi. Tafadhali kidole na macho, chonde chonde na amani ya nchi. Asitokee mtu akakudanganya wewe kijana wa Mwanza, wewe kijana wa Kiislamu, akatokea mtu akakudanganya tukaandamane. Akatokea mtu akakudanganya tuunge mkono maandamano. Maana kuna watu wengine kila kinachofanywa Dar es Salaam ni kama aya. Kuna watu wengine shamba umewazidi, Yaani keki tena mtu wa Dar es Salaam akiwa anachonga chonga vile, wasikia sana andamane, unajua kuandamana ndio maendeleo. Mtu anaona ndio unaona hata wenzetu wanaandamana kwa sababu nini kachonga? Akili za kuambiwa. Asema kana al-ghurabu fi zamani al-hali yamshi birijlaihi bi'tidali fa absara al-usfura yawma yal'abu. Huyu kunguru mnayemuona zamani alikuwa anatembea kama kuku. Sinaona kunguru sasa akitembea kama kifafa vile, akitembea kama kifafa vile. Zamani alikuwa atembei hivyo, alikuwa anatembea kama kuku vizuri tu. Akamuona siku moja tambatamba, si tambatamba anajulikana lugha ya huku, mbayuwayu. Akamuona mbayuwayu kama mbayuwayu kanaruka kanakaa, naye akajifanya naye anaruka anakaa. Mara yule mbayuwayu akaruka zake kapotea. Fanasia yule ghurabu kunguru akasahau mwendo wa yule mbayuwayu, akausahau. Aliposahau sasa akajikuta ule mwendo haujui, na ule mwendo wake wa zamani kausahau, na ule mwendo wa zamani kausahau. Kwa hiyo mambo ya kuiga tuache. Asitokee mtu akakushawishi twende barabarani. Wenzetu wa Dar es Salaam wameandamana, sisi tuandamane. Mwambie tangulia wewe na mkeo na mume wako na watoto. Mwambie anza tu wewe vizuri tu, afu sisi tutakuja baadaye. Na nasema haya kwa sababu nina dhamana ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, na hii ni kadhia saa. Hii ni kadhia saa, ndio jambo lililoko sasa. Hatuwezi kuwa kwenye maulidi tunazungumza tu mtume, hatuzungumzi haya. Haya ndio yanaendelea sasa, na nina haki na dhamana ya kuwalinda nyinyi Waislamu wa Mwanza. Msikubali. Sisi Watanzania Mungu atupa neema. Neema aliyotupa ni kutupa rais huyu Samia Suluhu Hassan, daktari, kwa mazuri aliyofanya hasa kwa watu wa kanda ya Ziwa. Nyote ni mashahidi. Kanda ya Ziwa mnajua tumepotelewa na rais aliyotoka kanda ya Ziwa, na alikuwa na makubwa ameyafanya kwenye kanda ya Ziwa, ikiwemo standard gauge, treni ya umeme ilikuwa inakuja hapa. Alipofariki tukadhani ule mradi utakufa, Mama Samia kauendeleza. Unaendelea, watu wanalipwa na fedha kwenye makaburi, japokuwa kuna watu wengine oh makaburi haya tuna habari nayo. Nenda kule Busisi, daraja linajengwa. Toka ameingia Mama Samia, mimi sijamsikia mfanyakazi wa serikali amesema hana mshahara. Nyie mmeshamsikia? Hakuna mtu amekosa mshahara kwa wakati. Haya, nchi imetulia, amani na utulivu. Watu wanaamka wanafanya biashara zao. Leo unaweza kuwashawishi watu kwamba waingie barabarani, wale ambao riziki zao ni mpaka watoke watembee, ndio waende wakafanye maandamano. Unawatakia kheri? Unawatakia kheri? Waislamu tunaelewana? Kwa hiyo kuweni makini. Kuiga tunaiga, kuiga tumuige Bwana Mtume. Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nyie Waislamu nyie, kama mnataka kumuiga, msimuige Ronaldo, msimuige Diamond, msimuige Alikiba, msimuige nani, msimuige nani, msimuige Zuchu, msimuige yoyote yule, msimuige. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtu wa kumuiga nyie ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatufundisha nini inapotokea mgogoro? Hatufundishi mapigano, hatufundishi mapambano, anatufundisha Mtume tukae mezani, tuzungumze, tuamue. Kwa hiyo haya ndio nataka niyaseme, na usia wangu ni huo kwamba sisi Waislamu wa mkoa wa Mwanza tulaani jambo lolote linaweza kuhatarisha amani ya nchi hii. Amani. Leo tunasoma maulidi zetu hapa kwa furaha, vijana wanasoma kasida, tunayumba, asubuhi tunaamka. Na hata wale waliokuwa wanatubeza bako hata kazi kula wali tu, siku hizi hawatubezi. Siku hizi wanajua kazi yetu, muziki wetu sio mchezo. Tunajenga vituo vya afya, wanafahamu. Tunajenga misikiti, tunatoka kwenye hali ya uzamani tunaleta kwenye usasa. Na hapa nimshukuru yule Ukhti Mariam yuko Simiyu kule, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kutuongeza eneo hapa kule kwenye mihrab. Na kamati hongereni kwa kuendelea na kazi.
Nilikuwa namuuliza Sheikh Uthmani hapa, sawa wanaondoa maduka hapa, shilingi 10 tutapata wapi? Akaniambia Sheikh, umesikia wamechangisha milioni 16, wana njia zao, tuombe Mungu tu. Sasa basi waendelee. Lindeni rasilimali hizi zililindwa na wazee wetu tukazikuta sisi, na sisi tuzilinde, tukiondoka tuachie wajao. Tusikubali propaganda yoyote ya kutuingiza kwenye machafuko katika nchi. Mswaleni Mtume. Tusikubali hata kidogo. Amani kwanza kabla ya kitu chochote. Mimi wanapenda yale maneno ya Sheikh Saad. Anasema warizqan jazilan wasi'an mutarajima wa amna wa imana min ashawqi salima bima'rufika al-ma'ruf zidna murahima wa barik lana fi zari wa dari mpaka mwisho walimlana ushba nabati wa mar'ahu tifu rabbi farij alaina ya Allah wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima wa amnan wa imana min ashawbi salima.
Tunza silva ni bid'a shekhe. Tunatunza noti swali ala nabi.
Anasema wa rizqan jazila wasi'an mutaradima. Unamuomba Mungu akupe riziki nyingi, lakini riziki nyingi ina faida gani kama hakuna amani? Faida gani? Kinachotakiwa hapa ni amnan wa imana, amani na imani, amani na imani. Al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sheikh Zaid al-Bid alikuwa anatuambia maneno yako matatu: amani, imani, amana. Haya yote matatu yanakwenda pamoja: amani, imani, amana. Kwa hiyo usia wangu na wahusia, nimefurahi niona watu wa bodaboda jana juzi wametoa matamko yao, mama lishe na wengine waseme, wasiogope, nchi yetu wote ikiharibika sote tutakuwa hatuna pa kwenda. Yaani usikae kimya kwa mambo ya wanasiasa bwana. Kuna watu ndio wana kauli hizo, mambo ya wanasiasa bwana, mambo ya wanasiasa tutakiwa mambo ya wanasiasa kwa sisi tutakuwa tuswali. Mambo ya wanasiasa vipi wewe? Mambo ya wanasiasa tutakuwa sisi tusomi maulidi. Ziko nchi hazisomi maulidi. Ziko nchi leo hazina sikukuu. Ananiambia wakati hata wanasiasa na waumini lazima tuwakumbushe. Na mimi naendelea kuwahusia hata viongozi wa dini wenzetu. Kwa hiyo makini, sio kila kinachosemwa na wanasiasa unakubali tu. Hapana. Sisi lazima kitu cha kwanza kuilinda Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio jamvi letu, tunafanyia mambo yetu yote. Tunaswali juu ya Tanzania, tunamswalia Mtume juu ya Tanzania, tunafanya makongamano juu ya Tanzania, tunalima juu ya Tanzania, tunavua juu ya Tanzania, tunachimba madini yetu juu ya Tanzania, na tunafanya yote haya kwa kuwa kuna amani. Amani ikitoweka, hakuna atakayelima hayo, atakayechimba madini, hakuna ataenda Victoria kuvua samaki, hakuna ataweka vizimba vya kutoa samaki, hakuna. Hata wapiga nuni, mtapiga nuni nani? Hata wapiga nuni kila Alhaji Kuita, mtampigia nani? Baada ya kusema haya, Sheikh nisamee bwana, maana inawezekana ile sharti uliyoiweka mimi nimeivunja. Naomba radhi, lakini nilikuwa naona hili la mwisho ningeondoka bila kuwakumbusha Waislamu wa mkoa wa Mwanza, ingekuwa sikuwatendea haki, kwamba kila mtu awe makini, kila mtu awe makini. Tunaandamana ndio, basi inshallah tutakutana saa 4. Nyie anzeni ila tutaona mmefikia wapi. Unawachia kwanza, au na siku hizi bahati nzuri kila kitu kiko YouTube. Maana wale jamaa huwa wanatanda mbele, afu wengine wanapita, afu inapigwa koch koch. Huwa hapatikani mtu hapa. Sasa yote ya nini? Hivi sasa una miguu miwili, hauumwi, riski nanga inapaa. Ndio umevunjika mguu. Fikiria hayo. Kwa hiyo naomba tuendelee kuyasema haya, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutia baraka Igoma, Mungu aipambe Igoma, Mungu ainawirishe Igoma, na wazee wetu wa Igoma wote tunaombea Mungu awe kitu kimoja. Wao ndio dira yetu, waendelee kutushauri na kutuongoza. Mwisho kabisa naomba sasa tufanye dua kuiombea nchi. Tumuombee Rais Dr. Samia, tumuombee makamu wa Rais Dr. Mpango, tumuombee Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, tumuombee naibu waziri mkuu Doto Biteko, tuombee bunge, tuombee mahakama, tuombee vyombo vya ulinzi na usalama, na tujiombee sisi wenyewe.
Mzee Hussein, tufanyie fatha hiyo ya kuombea nchi. Hii tunafanya ni maalum, pelekeni maiki, tunafanya dua maalum sasa ya kuiombea nchi. Baba pale atatia fatha, tutasoma wal asri, lilafi na qul a'udhu birabbil falaq, kisha tutamswalia bwana mtume, na kwa baraka ya hizi salatu ala nabii zote iwe sababu ya nchi yetu Mungu kuendeleza kuwa tulivu, kuwa ya amani na kuwa yenye baraka. Lakini hawa watu wa Igoma, Mungu awabariki sana na Mungu awahifadhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu kanda ya Ziwa.